Pemba. Watu wawili wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa kufuatia ajali ya gari la kampuni ya Iris inayojenga barabara za mkoa wa Kaskazini Pemba kuacha njia na kuwakanyaga wakati wakiwa kwenye kibanda wakisubiri usafiri.
Tumepokea taarifa saa 7:26 kwamba kuna gari limepinduka na inavyosemekana limewalalia watu wanne. Kwa hiyo saa 7:40 tumefika kwenye tukio, na tulipofika tumekuta kweli hali ipo hivyo, na tukafanikiwa kuanza kazi ya uokozi. Tumefanikiwa kuwatoa watu watatu, mmoja akiwa katika mguu majeruhi na wawili hali zao kidogo ziko taabani. Na kati ya hao mmoja ni mwalimu wa skuli anaitwa, tumelipata jina moja tu, Safia, huyu anakisiwa na umri wa miaka 35. Anasomesha skuli hapa hapa jirani ya eneo hili, pana skuli inaitwa Simai. Na baada ya kuwatoa majeruhi hao tumewakabidhi madaktari kwa kuelekea hospitali na vipimo zaidi.
Kamanda, una wito gani kwa jamii?
Kwa natoa wito kwa jamii, kwanza tunapoona magari haya makubwa, yani tusifanye kama kitu ile, tusiwe na dharau, tuyapishe. Kwa sababu tuna tabia, inawezekana unatembea gari inakupigia honi, lakini hata nyuma huangalii, kwa sababu pengine anakupigia honi tayari ana tatizo ile gari, pengine ishafeli. Sasa umepiga honi, angalia. Lakini hiyo ni wito wangu kwa jamii. Kwa hiyo tunapokuwa hivyo tunatembea njiani, tuwe na tahadhari kwa ambacho.
Niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muda wa saa 7 kama na robo tulipokea taarifa ya kutokezea kwa ajali hii, ajali ambayo imetokezea maeneo ya Simai, shehia ya Wingwi Mapofu, na kwa bahati mbaya vijana wetu wawili wametutoka, mmoja akiwa ni mwalimu wa skuli, lakini mwingine ni kijana wetu kutoka Tanga ambaye alikuwa na shughuli za ujenzi hapo maeneo ya skuli ya Simai. Pia tumeweza kupata majeruhi wawili, mwalimu wa skuli pamoja na kijana pia ambaye ni fundi. Niendelee kuambia madereva tuendelee kuwa waangalifu muda wote ambao tutakuweko barabarani, lakini pia watumiaji wa barabara wakiwemo watembeaji kwa miguu na wao wawe na tahadhari ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika.
DC, kumekuwa na utengenezaji wa barabara, lakini pia kuna magari haya yanayotengeneza barabara yamekuwa yakitoka spidi hayafati pengine alama barabarani. Sasa kwa kauli yako unawaambia nini, wafanye nini zaidi?
Niseme kama mimi mkuu wa wilaya hii ya Micheweni, mara nyingi natumia fursa yangu kukaa na madereva, lakini pia na uongozi huu wa Iris kuwataka madereva wa magari yale makubwa kwanza kwenda taratibu, lakini pia kufuata sheria za barabarani. Na mpaka juzi tu niliwaita ofisini kwa kufanya nao mazungumzo hayo hayo. Lakini pia niweze kusema ajali haina kinga, na kama tulivyoiona ile ajali ya leo, yule dereva tumeiona ajali ile iliacha njia na kwenda eneo jingine. Lakini ajali ikisha kuandikwa kiukweli haipokiki, lakini tahadhari ni muhimu kuichukua.
Katika harakati hizi za kuhifadhi mili ya wenzetu, fundi wetu ambaye anaendelea na ujenzi katika skuli yetu ya Simai kupitia kampuni ya United Rams, lakini na mwalimu wetu Bisafia ambaye ni mchapakazi wetu, ni mwalimu hodari, mzalendo sana, ni mwalimu anayefanya kazi zake vizuri skuli ya Simai, ambaye pia naye kapata ajali hiyo na akafariki dunia. Kwa ujumla, Wizara ya Elimu kwetu ni pigo. Ni pigo kwamba tumepoteza mwalimu mpambanaji. Skuli ya Simai ni miongoni mwa skuli zinazofanya vizuri ndani ya wilaya ya Micheweni. Rekodi yake ya ufaulu wa michepuo ni nzuri. Sasa mwalimu Bisafia alikuwa ni mmoja wapo katika walimu wenye input kubwa sana pale. Wako sasa hivi watoto wanaendelea na night camps, wanaendelea na revision zao. Mwalimu Bisafia anajitahidi, anapambana. Kwa hivyo kifo chake kimeacha pigo kubwa si tu kwenye familia, lakini na kwa wizara kwa jumla na kwa taifa kwa jumla. Kwa hivyo tumelipokea hilo, lakini pia majeruhi wetu waliotokea akiwemo mwalimu wetu Bi Habiba, Ni mwalimu wetu mchanga kabisa, tumemwajiri karibuni kabisa na anafanya kazi yake vizuri sana. Kapata ajali katika mguu, kwa hivyo madaktari sina shaka yoyote wataendelea kutusaidia katika kuhakikisha afya yake na rudi katika hali ya kawaida. Kwa hivyo niseme kwamba huu ni msiba, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuamua kwamba lazima tukubali inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Hii ni kauli thabiti ambayo imesimama na imesimama juu ukweli. Tumekuja, lazima tuondoke. Sasa kubwa ni kwamba wenzetu wameondoka kifo cha ajali. Ni kifo kibaya kidogo, kinatusikitisha sote, kwa sababu ilikuwa ni matarajio yetu kuendelea kuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake, amewapenda zaidi, amewachukua ni waja wake, na kullu nafsi dhaikatul maut, kila mja, kila aliyeumbwa lazima afe. Kwa hivyo la msingi ni kuombea na mwisho mwema, na wao nimalizie kwa kuwatakia kauli thabiti huko wanakokwenda. Huyu maiti wetu sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atajumuika na wanafamilia waliopo katika kusafirisha mwili, na mimi nakwenda kujumuika na familia katika kustiri mwili wa Bi Safia. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kustiri mwili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, Mwenyezi Mungu atupe subira katika kukabiliana na msiba huu.